Kwa majina naitwa Gerald Msabila Kusaya. Mimi ni katibu mkuu Wizara ya Kilimo. Nimetembelea jijini Dar es Salaam, lakini mahususi kwa ajili ya kutembelea Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea nchini Tanzania ambao kwa Kiingereza ni TFRA. Nia ya ziara yangu ya kutembelea hii taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Kilimo ni kuangalia namna gani hii taasisi inavyofanya kazi katika lengo mahususi ambalo ni udhibiti wa mbolea nchini. Na katika mazungumzo yangu na watumishi nimewapa hiyo changamoto tulionayo kwa maana ya taasisi, ili kuhakikisha ya kwamba mbolea inayopelekwa kwa mwananchi kwa maana ya mkulima, mbolea hiyo iweze kushushwa bei. Kwa hali ilivyo kwa sasa, mbolea ni bei ghali sana kiasi kwamba inalalamikiwa kwa kiasi kikubwa sana na wakulima. Ipo aina mbolea ambayo inauzwa mpaka 55,000 kwa mfuko wa kilo 50. Kwa hali hii sasa inakuwa kwa ujumla wake haimpi unafuu mkulima, kwa sababu mkulima anapozalisha na kutumia pembejeo ambazo zina bei ghali, ni wazi ya kwamba atategemea mkulima naye atakapokuwa amezalisha aweze kuuza kwa bei ya juu zaidi, aweze kupata faida. Lakini anakuwa ametumia pembejeo kwa fedha kubwa na kwa gharama kubwa, lakini inapokuja bei ya soko haimuridhishi, mwananchi amebaki analalamika. Lakini pia tumetoa msisitizo ya kwamba ipo haja ya makusudi ya kuwapa kipaumbele wazalishaji wa mbolea nchini. Kwa takwimu tulizopewa na wataalamu wa TFRA ni kwamba nchini tunavyo viwanda 11 vinavyozalisha mbolea na vipo vingine visaidizi viwili. Sasa ujumbe wangu ambao nimeutoa kwa leo ni ya kwamba hawa wazawa wanaozalisha mbolea nchini ni lazima tuhakikishe ya kwamba wanazalisha mbolea iliyo na kiwango na zaidi wanazalisha zaidi mbolea, ili siku ya siku tuweze kutegemea soko la ndani la wazalishaji ili kuweza kupata hiyo mbolea. Na tuna imani kabisa ya kwamba wazalishaji wakizalisha hizo mbolea zao, ni wazi ya kwamba pia zitakuwa na bei nafuu na zitamfikia mwananchi, na ambaye inakuwa mwananchi moja kwa moja ambaye ni mkulima atakuwa amepata unafuu. Kwa hiyo moja ya kazi ambayo nitaifanya pamoja na mambo mengine, nimewaambia management ya TFRA wapange utaratibu wa kwamba tutembelee viwanda vyote hivi 11 vya wazalishaji wazawa vilivyopo nchini ili tuweze kufahamu jinsi wanavyofanya kazi zao na pengine kama wanazo changamoto zinazowakabili katika utendaji wao wa kazi tuweze kuzifahamu, na pale ambapo tutaangalia ambapo wizara kama wizara tunaweza tukasaidia ili lengo liwe la kwamba wazawa tuwape kipaumbele, kile wanachokizalisha kiweze kutumika chote nchini. Na kwa hali hiyo, kama nilivyosema hapo awali ya kwamba tukizalisha kwa viwanda vya hapa nchini, ni dhahiri kabisa ya kwamba pembejeo kwa maana ya mbolea tutaipata kwa bei nafuu, hali ambayo italeta unafuu mkubwa kwa mkulima, na hasa mkulima anayependa kujibidisha katika nia njema kabisa ya kupata mazao yaliyo bora na kwa kutumia vizuri mbolea ambayo inapatikana nchini.